Kuwaeleza kile ambacho halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kupitia watendaji wake tunatarajia kukifanya kuanzia leo tarehe 8 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2021. Tumebaini pamoja na kazi nzuri inayofanywa katika eneo hilo la ukusanyaji wa mapato, bado mwitikio wa wananchi kulipa kodi kwa hiari umeshuka. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imejitahidi kuwa na centers za kukusanya mapato, yani tusiwasumbue watu kuja hapa makao makuu. Tunayo center pale Namanga Msasani, tunayo center ya kukusanya mapato pale Mwenge, tunayo center Bunju, sijui kama tuna center nyingine
Kibo
na Kibo pale Tegeta
na Magomeni yenyewe.
na Magomeni yenyewe. Kwa hiyo jumla tuna centers tano, vituo vitano vya kukusanya mapato ndani ya halmashauri, ili kusiwe na visingizio vya mtu kusema nilipata tabu kutoka Bunju kuja makao makuu manispaa, ili kusiwe na visingizio vya mtu kusema nilitoka Tegeta kuja manispaa, Tegeta kipo. Kusiwe na shida ya mtu anayesema anatoka Msasani kuja hapa, na kusikiwe na visingizio vya mtu anayetoka Mwenge kuja hapa. Lakini pamoja na nia nzuri ya halmashauri kuweka centers hizo ambazo zina watumishi na mifumo iliyounganishwa kwenye mtandao, bado mwitikio umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo leo nimewaita kuja kuwatangazia rasmi kwamba dhima ya serikali ni kutaka halmashauri zikusanye mapato, na kwa kuwa mapato yameshindwa kukusanyika kwa hiari, tumeamua, mimi nikiwa meya na ambaye kisheria ndiyo mwenyekiti wa kamati ya fedha na uongozi inayosimamia mapato na matumizi ya halmashauri, tumeshauriana na management na mkurugenzi na wataalamu wetu wote, tumeamua tuunde timu ambazo timu hizo sasa zitakwenda kuyafata mapato huko huko yalipo. Narudia, timu hizo zinakwenda kuyafuata mapato huko huko yalipo. Timu hizi zitakuwa timu mbili. Kwanza tuna timu ya wataalamu kwa ajili ya utekelezaji wa sheria ndogo ya mapato kwa wanaokwepa kulipa au wanaokaidi kulipa. Halmashauri inaendeshwa kwa bylaws na sheria zetu sisi, wakati mwingine mimi huwa nawaambia watu wanaona kama tunafanya fanya utani utani. Ile sheria ya kule kwa hakimu mkazi wa Kisutu huwa inachelewa chelewa, lakini sisi tukiweka mambo yetu vizuri tunaweza tukakushtaki leo na hukumu ikatoka leo na leo hii ukaenda Segerea. Sasa tulikuwa hatutaki tufike huko. Tumewabembeleza wananchi kulipa kodi kwa hiari. Sasa timu hii ambayo itakuwepo itakwenda kwenye site huko, kwamba wale ambao watakuwa wamekaidi na wataendelea kukaidi, wanaokaidi na watakaoendelea kukaidi, timu hii itaangalia utaratibu wa kisheria. Tuta enforce sheria kama ambavyo tume enforce sheria kwenye kushughulikia swala la wamachinga, tuta enforce pia sheria kwa wadaiwa sugu ambao watakataa kwa makusudi kutaka kukwamisha jitihada za serikali za kupata mapato ili tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo inawagusa wananchi wakiwemo na wao wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na wanasheria na wahasibu wawili ambao watakuwa kwenye hiyo timu. Lakini tutakuwa pia na timu ya wakusanya mapato mtaa kwa mtaa. Nimesema tunafuata mapato kule yalipo. Tumesema hakuna sababu ya watendaji wetu kusalia ofisini. Unaangalia mifumo, unaona mtu analipa anavyotaka. Lakini sisi wote tuliopo hapa tunaishi huko, biashara zinafanyika.
Nakuta kuna baa zingine mpaka leo hazina leseni, lakini ndio zinakesha usiku kucha, hazilipi mapato ya serikali, hazilipi leseni za manispaa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tumesema tunakwenda huko. Timu ya pili itakwenda mtaa kwa mtaa kukusanya mapato, na sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tuna jumla ya vyanzo 11. Tumekaa kwenye kikao cha kamati ya fedha na uongozi, tumepitia chanzo kwa chanzo, tumeona mwenendo wa ulipaji hauridhishi. Kwa hiyo tutapitia vyanzo hivyo. Kwa hiyo tutakapokwenda mtaa kwa mtaa, kila anayehusika kwa kila chanzo tutamfikia alipo. Na kwa kuwa tuna data sisi za wafanyabiashara wote, wale wanaofanya biashara, tutakwenda na data hizo. Lakini kwa kuwa zipo biashara nyingine, tumepata taarifa kupitia vyanzo vyetu, watu wamefungua biashara hawajawahi kuwasiliana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ingawa mimi sio msemaji wa TRA, lakini hawajawahi kuwasiliana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambayo ndiyo mtoa leseni wa biashara husika. Wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Utafikiri kama vile nchi wamejifanya kama wao ndio mamlaka na nchi haina serikali. Kwa hiyo tunakwenda huko. Vyanzo hivyo, ya kwanza, ushuru wa huduma. Wako watu ambao wanatoa huduma ndani ya halmashauri, kisheria wanatakiwa walipie ushuru wa huduma. Wengi hawajalipia ushuru wa huduma. Kwa hiyo tutawafuata, tutakagua vitabu vyao. Hiyo timu ya wataalamu itakayokwenda, ni wataalamu waliobobea. Atakayebainika, kwa kuwa tutakuwa tayari na tuna mashine zetu pale pale, mtu huyo atalazimika kulipa. Akikaidi, ile timu niliyoisema ya mwanzo ya wataalamu wetu wa sheria wataangalia namna gani wanashughulika na huyo mtu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.